Utaratibu unafahamika kama ilivyo sheria na taratibu. Mgeni anamsalimia mwenyeji, alafu na mwenyeji naye anajibu salamu hiyo. Hao ni vijana wa Pamba kwenye full green. Yes, kwenye kikosi anakosekana Saleh ambaye ana kadi tatu za njano kwenye mchezo huu, lakini wengine wengi ni wale wale. Akianza Kaseke dhidi ya timu yake ya zamani Yanga. Kikosi cha leo, Mudathiri amerudi kwenye kikosi cha leo hii, Bakari Nondo Mwamnyeto pia, Max Mpienzengeli pia ameanza. Au ni baadhi ya wale ambao wameanza moja kwa moja kwenye kikosi tofauti na mchezo uliopita, golini akibaki Diarra. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Pamba wakicheza na Young Africans baada ya miaka mingi kwelikweli. Yanga wanakuja kucheza na Pamba hapa, miaka mingi kwelikweli. Yanga wanakuja kucheza na Pamba Mwanza. Historia aina yake inaanza kujirudia kwamba mwezi kwenda kiwepesi wepesi. Ile Kaseke anaweka kwenye njia pembeni sasa kule Momanyi. Momanyi bado anaingiza ndani kwa lango huku. Nafasi ile chupu chupu. Tengeneza nafasi hapa, shambulizi la maana Pamba. Momanyi aliingiza mpira ule, lakini umaliziaji yake ndio kuwa sawa sawa. Jaribu ile kamera Abdullahi Yonta. Ngoma iko kwa Kaseke. Pembeni kule kwa Mayombya. Zabona ameingiza ndani kule, anakataa ile. Bado nafasi ile. Unyaka maridadi kabisa Djigui Diarra. Hey. Attempt nyingine tena wanaifanya Pamba hii. Lakini hakuwa na target sawa sawa. Diarra alikuwa kwenye eneo la near post. Zabona anaweka kwenye njia ndani huku. Bado papatu papatu. Nafasi ile anafinywa mtu ndani ya boksi. Chupu chupu. Matthew Tegis Momanyi afanye jambo hapa. Kwambia amecheza michezo mitano, amehusika kwenye magoli matano. Akifunga mawili na kutoa matatu na kutoa assist mbili. Huu ni mchezo wake wa sita, pengine alikuwa anaitafuta namba 6 kwake. Striker wa boli kutoka Shabana kule akija Tanzania Pamba. Shadrack Isaka Boka. Imewekwa kwenye njia ndani tena kwa Maxim pia, amebetwa ndani nafasi ile kwa Isra. Bado mpira kwa uwanjani. Mudathir amepoteza nafasi ile Mudathir Yahya bas. Hakuwa na bugdha yoyote ya kukabwa na mtu. Usukumiza kwenye nyavu, shughuli ikawa kubwa. Aliupiga kofi ile kutaka kufunga kwa kupiga kofi. Mpira umepaa juu ya lango. Goal kick. Aucho tena. Maxi Mpia Nzengeli. Mudathir Yahya. Free kick wanapata Yanga nje tu kidogo ya 18. Alituliza Mudathir Yahya. Kukawa na papatu papatu kati yake na ngoja tuone. Shadrack Boka. Shadrack Boka, mayday mayday. Goli lake la kwanza msimu wake wa kwanza, mara yake ya kwanza kucheza Kirumba. Anazigusa nyavu za Kirumba kwa mara ya kwanza kwenye goli la kwanza. Yona Amos kausindikiza tu kwa macho, angefanya nini? Ibrahim Bacca. Momanyi. Momanyi na mmoja. Momanyi bado. Momanyi! Chupu chupu. Kona. Akajikuta anatoa assist hapa. Chupu chupu ingekuwa assist. Hii mara ya pili kwenye mchezo huu Yanga. Back pass zinageuka assist. Imekuwa ni bahati tu Pamba hajazitumia vizuri. Mara ya pili. Kona yenda kupiga Kaseke ikiwa ni kona ya tatu.
Jambo aliko sawa, anasaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo Jesse Erasmo kutoka Morogoro. Maxi Mpia Nzengeli nyanyua mkubwa ndani huku. Aucho amejitwisha. Ndosha Yona Mwamnyeto, nafasi kwa Yanga anaondosha. Bado Boka inagonga mwamba. Bado inazagazaga tena Dube cheza goalkeeper. Umenyanyuliwa tena juu huko na wai Yona Amos anaukamata. Dakika 4 zikiwa zimeongezwa. Aliuondosha ule goalkeeper, lakini ikakutana na shuti ile la Boka ikagonga mwamba ikarudi ndani ya uwanja. Mwenda Mzize. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezo kati ya Pamba Jiji Football Club na Young Africans. Pamba Jiji wakitoka bado mambo yao si mazuri sana. Karibu tuzianze dakika nyingine tena 45, lakini hizi ndio za mwisho. Usipofanya vyema hapa, shughuli inakuwa nzito kwenye msimamo kwa nafasi uliyokuwa nayo. Pamba wako nyumbani CCM Kirumba kuwakaribisha Yanga mara baada ya kupita miaka zaidi ya 20. Dakika 45 za kipindi cha pili, tuone nini ni nini. Anaikataa ile Madu Kamara, imegonyezea kwa Maxi. Maxi Mpia Nzengeli anacheza maridadi. Yona Amos piga shuti ya Aziz Ki inanuliwa tena, cheza maridadi kabisa. Yona Amos anaondosha hatari ile. Shambulizi la aina yake wanafanya Yanga mapema mapema hapa. Timing yake ilikuwa nzuri ile, namna alivyotanua miguu. Ingekuwa assist kama angefunga Maxi. Aziz Ki cheza maridadi kwa mara nyingine tena Yona Amos. Hey. Akaonyesha mbona zote mnaniachia mie. Naenda nje. Piga vizuri Aziz Ki, lakini kipa alikaa vizuri zaidi. Dube anababatiziwa Aziz Ki. Hawakuzungumza hawa eh. Yatumbukiza ndani kule na kaa uzuri Yona Amos anautoa nje. Hakuzungumza kipa na beki wake. Madu Kamara anamwambia vipi? Niambie basi. Wote walienda kupiga mpira mmoja. Kawa heri kwao, kipa aliwahi kurudi. Kona anaenda kupiga Yanga. Wakati huu ni Stephane Aziz Ki. Clement Mzize akimpisha Jonathan Ikanga Lombo ya Mungu mengi. Dube ingia nao Ikanga Lombo, Aziz Ki cheza na kamata goalkeeper. Aziz Ki akumuona Maxi Mpia Nzengeli. Ikanga Lombo alitoa pasi maridadi ndani ya box ile. Azizi akajikuta anampasia goalkeeper Yona Amos. Jonathan kaunyunyua ndani huko kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli, umemkuta Max na anarudisha ndani kule, gonga kichwa kile. Stephane Aziz Ki alikuwa nje na goli lake, ilikuwa ni swala la muda tu kutumbukiza. Wakati huu kichwa amekipiga sawa sawa. Kwenye historia ya ligi kuu kwake, hili ni goli la pili anafunga kwa kichwa. Msimu uliopita kwenye magoli yote 19 alifunga moja tu kwa kichwa. Hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Katikati ya wachezaji watano wa Pamba, Aziz Ki anapiga free header na kuiongezea Yanga goli na kuwa goli la pili. Wachezaji watano wa Pamba wamebaki wanaangaliana. Aziz Ki urefu huo hana. Muona mara mbili anapiga alafu twende. Mmoja amefanikiwa, mmoja amekataliwa. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki. Azizi Bwana harusi hana masiara. Bwana shemeji ameamua Ikirumba yeye ndo awe mfalme.
Goma fungate, lakini hajagoma kufunga. Pamba wanaendelea kuokota ndani ya nyavu. Mwamba wa Ouagadougou huyu hapa, Stephane Aziz Ki karuka tena karuka, lakini hakufikia. Kugeuka nyuma mpira kwenye nyavu, unasema sizitaki tu mbichi hizi. Na Kibinge, na Kibinge bado ana nafasi ya kupiga na unyaka maridadi. Djigui Diarra aliupoteza akaupata tena John na Kibinge, lakini Diarra akaunyaka mpira ule. Boka, naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mimi ni Pascal Kabombe. Pamba 0, Yanga magoli 3.